Kama kawa leo tulikuwa na wasanii wachache tu, wasanii sio wengi sana, anaitwa K Macheni na hii ni K Macheni TV kutoka Kibaha kwa Matias. Hii ni ya kwetu, lazima tuikuze bwana. Chukua hiyo bwana, mambo yaje?
Mambo fresh.
Kama kawa, Mambo yaendaje?
Kama kawa. Kama kawaida.
Bwana, wewe ni msanii?
Ndio.
Unaitwa nani?
Rafael kwa jina mtaani, ila la kisanii naitwa Timba Boy.
Ongeza sauti kidogo.
Timba Boy, Timba Boy.
Timba Boy.
Yeah.
Bwana, wewe unaimba Bongo Flava, Singeli au Bongo Flava?
Bongo Flava? Ndio.
Bwana, katika Bongo Flava yako usha kurekodi?
Ndio.
Nyimbo ngapi?
Simu mbili.
Nyimbo mbili.
Yeah.
Changamoto ipi unapitia kwenye sanaa yako?
Changamoto tunayopitia hasa kwenye sanaa ni kufikiria kwenye utunzi, kwa sababu huwezi kufanya kitu bila kufikiria. Kwa lazima ufikirie, baada hapo ndo uanze kufanya kazi ya kuandika.
Hamna watu mtaani wanasema mbona hujui nini?
Watu wapo, lakini wanatakiwa ukaze moyo, maana kwenye nia lazima kidogo kuna kushana nyingi.
Aha, kwa hiyo inabidi ukaze moyo au sio?
Ndio.
Manufaa yapi umepata kupitia sanaa yako?
Manufaa ninayopata kwa sasa najulikana mtaani, lakini sio kama kwa kila mtu. Ila ndio hivyo kwamba nimeanza kufahamika kwa mtaa.
Hujawahi kupata show za mtaani nini?
Yeah, bado.
Bado. Unahitaji nini kwa wadhamini au wadau au mashabiki wa muziki?
Nahitaji kwenye support na kunitia moyo hasa pale ninapo pataka msaada.
Ah. Sawa. Hivi uko kwenye mitandao ya kijamii huko?
Ya kijamii bado sija.
Facebook, Instagram, TikTok?
Bado.
Bado upo. Kwa hiyo unafanya kazi kienyeji au sio?
Bado sijakuwa, yani nipo hivyo, yani nipo mfumo wa kuwa kwenye mtandao.
Sasa mtu akitaka kukupata ndo namtaka Timba atakupatia wapi?
Nahisi kuanzia mwezi wa tatu hivi kwa tarehe 20 nahisi nitakuwa kwenye mtandao, maana
Mimi naomba taja namba zako za simu.
0670610785.
Nyingine?
Ipo moja.
Moja tu.
Ndio.
Bwana, mimi nashukuru kwa ushirikiano. Naona huku kidogo una hai hai, yaani una haraka au sio?
Kwa maana yake, maana muda ni mali.
Ah, poa. Asante. Bwana, naendelea kuna msanii mwingine hapa. Mambo ni aje?
Shwari.
Kama kawa?
Fresh.
Uko poa?
Kama kawaida.
Wewe ni msanii wa kuimba, kuigiza, komedi au
Mimi ni msanii wa kuigiza.
Msanii wa kuigiza?
Yeah.
Ah. Kwa hiyo unaigiza au sio?
Yeah, mimi naigiza, natunga story hivyo.
Ah, wewe kweli ni mtunzi.
Yeah.
Bwana, umeanza mwaka gani?
Kutunga story nimeanza mwaka 2015 kipindi nilipokuwa namaliza form 4. Ndo idea ya kuigiza ikaja na idea ya kutunga story ikanijia pia.
Ah. Je, kuna faida yoyote uliyopata kupitia?
Nadhani kwa sasa hivi bado faida sijazipata, lakini natumaini faida zipo mbele yangu kwa sababu najaribu kufanya kila namna ili kusudi niweze kufikia ndoto na malengo yangu.
Aha. Je, unawashauri nini vijana ambao wako mtaani?
Vijana ambao wapo mtaani, mimi nashauri tu kwamba kitu ulichokuwa nacho ni bora ukakionyesha kwa watu ili kusudi uweze kupata support.
Bwana, kama unavyomuona unaitwa nani vile?
Naitwa Petro Elias Mshinga.
Bwana anaitwa Petro, huyu bwana ni msanii pia ni mtunzi. Bwana, kutaka story hii mazagazaga yote muone bwana Petro hana baya, yuko vizuri sana. Anatunga, anafanya nini? Bwana, naomba tajie namba zako ya simu.
Namba zangu za simu ni 0762 679 173.
Nyingine?
0747 622 064.
Bwana, pia utakia kazi njema, utunzi mwema. Bwana, unataka kutunga nyimbo, sanaa, maigizo nini, muone bwana Petro. Bwana, namba zake alishazitaja hapa, hana mengi. Na utakia kazi njema na mafanikio mema.
Haina shida.
Ah, asanteni.